Mabaya,
Katika mazuri na mabaya,
katika utajiri na umasikini,
katika utajiri na umasikini,
nitakupenda
nitakupenda na kukutunza
na kukutunza hadi kifo kitakapotutenganisha.
hadi kifo kitakapo
Tenganisha.
tenganisha.
Haya, Mungu unisaidie
Mungu anisaidie.
Mimi Alipipi Petro
na kuchukua wewe Tuponile Fungo
na kuchukua wewe Tuponile Fungo
kuwa mume wangu wa ndoa.
kuwa mume wangu wa ndoa.
Nitakuwa na wewe
Nitakuwa na wewe
na kukutunza kutoka leo na kuendelea, katika mazuri na mabaya, katika utajiri na umasikini, katika maradhi na afya, nitakupenda, kutunza hadi kifo kitakapotutenganisha.
na kukutunza kutoka leo na kuendelea, katika mazuri na mabaya, katika utajiri na umasikini, katika maradhi na afya, nitakupenda, kukutunza hadi kifo kitakapotutenganisha.
Mungu anisaidie. Mungu anisaidie.
Mungu tusaidie.
Kiapo hiki ni cha ndoa inayowahusu wazee wawili, Mzee Atupokile Fungo mwenye umri wa miaka 98 na Bibi Alipipi Petro mwenye umri wa miaka 78, wakazi wa mtaa wa Mangaveta jijini Mbeya, ambao wameishi kwa miaka 68 na sasa wameamua kufunga ndoa. Ibada hii ya ndoa ambayo imefanyika katika kanisa la Kibaptisti lililopo eneo la Ilomba jijini Mbeya imeendeshwa na Mchungaji Atupele Kakolanya na ndoa hiyo kufungishwa na Mchungaji Robert Mwakasege.
Kwa ajili ya ndoa hii unajifunza nini? Na hata tutakapomaliza ibada hii utakuwa unaondoka na kitu gani juu ya ibada hii kupitia baba zetu hawa kina Fungo ambao leo wako mbele. Ibada nzima iko kwa ajili yao. Piga kelele kwa Bwana. Wazee wangu, Mungu awabariki sana, kwa sababu mngefunga kipindi kile kwenye internet msingekuwepo. Leo mnafunga ndoa hii kwenye WhatsApp mtakuwepo. Ni ndoa yenu ya historia wazee wangu. Asante sana, Mungu awabariki. Yaani hii ndoa ninaipenda. Ninaipenda ndoa hii ndugu zangu. Ninaipenda. Ziko ndoa zingine hazina furaha. Ndoa nyingi sana sasa hivi hazina furaha. Ndoa nyingi sana sasa hivi hazina amani. Ni ndoa ambazo zimeharibika. Ndio maana unaenda kukuta kwamba ndoa nyingi sana sasa hivi ukienda mahakamani, vijana wa miaka 25 wameoana, lakini wanafika mahala wako mahakamani wanapeana talaka. Ndoa za vijana sasa hivi ukiwaangalia sana, na ziko ndoa nyingi sana wenzangu, mtakuwa mashahidi hapa mjini. Wazee wetu hawa nilikuwa nikisikiliza, mmesema baba na miaka 98, si ndio jamani? Na mama na miaka 88, si ndio jamani? 78, okay. 78 miaka hiyo, alafu baba 98. Nilipokuwa nikitafakari nikaikumbuka ndoa ya Ibrahimu, kwamba Ibrahimu alipata mtoto wakati yeye akiwa na miaka 120, alafu mke wake alikuwa na miaka 90. Hebu piga picha hiyo, ndipo alipopata furaha katika ndoa yao. Kama ni kuanza maisha, maanake ndipo alianza maisha. Kwa maana katika miaka ya sasa ingelikuwa miaka ndio hiyo miaka ya kina Ibrahim. Miaka ya leo wanasema kwamba ukikaa miaka 5 pasipo kupata mtoto, mawifi na mashemeji, historia inaanza kubadilika kwa baba, kwamba mwanetu imekuweje, bwana mdogo imekuweje, mbona tunaona shemeji ni kama hatumuelewi. Tayari ndoa inaingia kwenye Shaka. Wanaanza, naamini hata na wewe upo leo hii, kuna ndoa ya ndugu yako ndivyo ilivyo, haina mtoto, mumeanza kumsumbua, manake mumeiondoa furaha.
Mchungaji, kuna kitu kimoja kikubwa sana kimefanyika ambacho kina mafunzo kwa wengine. Labda una lipi la kuzungumza juu ya hili lililotendeka hapa?
Mimi ni mchungaji Robert Mwakasege wa kanisa hili la Ilomba. Naomba vijana wajaribu kuiga sana mambo haya na waendelee kubariki ndoa zao na kufunga ndoa zao. Hilo ndio naagiza kwa makanisa yote yanayomsifu Mungu.
Mimi naitwa mchungaji Atupele Asumani Kakorania, nachunga kanisa la Baptisti lililoko Siokora pale Tukuyu. Umuhimu wa somo hili kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuwahamasisha vijana wa leo ambao bado hawajafunga ndoa na ambao wao hawaoni umuhimu wa kufunga ndoa, kwamba wafike mahala waone umuhimu wa kufunga ndoa na raha pia ya kuweza kufunga ndoa, ambayo hii imeonekana kwa baba yetu Fungo ambaye leo ameweza kutuonyesha mfano huu mkubwa na ulio wa kipekee kabisa.
Hatimaye ndoa ilifungwa.
Kama alama ya uthibitisho
Kama alama ya uthibitisho
na ahadi ya ahadi
na ahadi
tulio nayo
tuliyo nayo
tuliotoa
tuliyotoa kati yetu,
kati yetu, pete hii ni dalili ya maagano ambayo tumeagana leo
pete hii ni dalili ya ambayo tumeagana leo.
Kama alama ya uthibitisho
kwa ahadi tuliyotoa, kwa ahadi
kwa ahadi niliyoitoa kati yetu, pete hii
kati yetu, pete hii ni dalili ya maagano
ni dalili ya maagano
ambayo tunaagana leo,
ambaye tunaagana leo,
ni amana ya kupendana
amani ya kupendana kwa pete hii.
kwa pete hii.
Na huu ndio ushuhuda wa wanandoa hawa, mzee Atupele Fungo na mkewe Bibi Alipipi Fungo.
Kwa kifupi, maisha yetu tulipokuja hapa sasa, tumeona furaha yetu, tumejikalia vizuri ndani ya nyumba, tukasema tumkumbuke Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo sisi hapa duniani tumekaa tu, hatuna lile heri. Heri tutafute njia, mlango wa kuingilia mbinguni. Ndio furaha yetu. Na huyu mama nampenda sana mama, sitaki kuchukua mwingine mke. Huyu Mungu alisema wana wawili mwili moja. Ndio furaha yangu hiyo hiyo. Sijui, naomba mpaka maisha yetu tusindikiane kule njia ya kupaa kwenda mbinguni.
Tumeona ametupenda na wajukuu tumesaa, tumeona tumesaa na tulisaa watoto tukasaa wajukuu. Tumeona Mungu ametukera, ndio sisi tumefanya tufunge ndoa na bwana yangu. Mimi Alipipi Fungo mwenyewe tupanie Fungo. Alipipi Yesu yuko karibu, Yuko karibu, ninaye hapa hapa kila siku, hata nikienda mahali ninaye Yesu, natembea naye. Ndio amepona, alipona wakati anamtaja Yesu ndio kupona. Tunamwambia Mungu wetu, Mungu wetu sasa hivi ni makao ya kwenda mbinguni.
Atupokee,
Tumeona mbinguni ni karibu, ndio tusafishe njia sasa ya nyuma.
ngoja
Wajukuu wetu tunasema tukitangulia sisi hivi tumetangulia, na nyinyi fuateni njia hii. Kila mtu afunge ndoa.
Kwa hiyo tunao hapa hapa. Hapa hapa.
Kwa hiyo tunao hapa hapa.
Tumekuja nao.
Nao wanatupeleka na hapa ili gari la bibi. Ndefu sana ni safari yetu. Safari yetu ni tumeona tu tumepandana. Sasa tumebakisha nini? Tumebakisha ndoa sisi. Tumebakisha ndoa. Tutakapoingia kule mbinguni, ndoa iwe mojawapo nayo.
Nderemo, vigelegele na vifijo vilisindikiza ndoa ya wazee hawa. Bwana harusi hakusita kuonesha umahiri wake na kiwango chake cha furaha kwa kusakata rumba. Shikamoo.
Yako marahaba, asante. Pona shughuli.
Leo umeshuhudia ndoa ya baba na mama yako.
Sawa.
Wamekaa kwa muda mrefu sana wa miaka 68. Labda una lipi la kuzungumza sasa historia ya wazee wako na jinsi wewe unavyoona namna ambavyo walivyoishi?
Kwa jina mimi naitwa George Mwansana. Namshukuru sana Mungu kwa jinsi akina mama na baba walivyokaa kwa amani na upendo. Nimejifunza mengi kutoka kwao. Kwa hiyo ninaona kwamba kwa tendo ambalo wamefanya ndoa leo linatujulisha wote kwamba tufuate nyayo zao ambazo wamefanya. Kwa kweli kitendo walichokitenda ni kitendo cha wao, ni walimu wametufundisha kwamba na sisi tuige mfano wao.
Wewe una umri gani mpaka sasa?
Mimi na umri wa miaka 68.
Na wewe ni mtoto wa kwanza?
Na mimi ndio mtoto wake wa kwanza.
Mimi naitwa Godlove Hezron Fungo, ni miongoni mwa wanafamilia hii. La kwanza ninajifunza jinsi walivyoishi mpaka sisi watoto ambao tumezaliwa kutoka kwenye matumbo yao tunashuhudia ndoa yao. Alafu tunashuhudia maisha yao jinsi walivyopata nafasi ya kuishi. Tunashuhudia hata yani kitu kingine ambacho ni cha baraka zaidi, tunaona hata wajukuu wake walivyotoa michango kwa ajili ya kuja kumsindikiza babu yao.
Mzee Fungo na Bibi Fungo wanaacha usia huu kwa vijana wa zama hizi.
Vijana nawaambia kwamba mwenendo wangu na pamoja na mabibi, alafu ndoa hii wasili kudumu, wafuate nyayo na wafundisha hivyo.
Umekaa kwenye ndoa yako kwa muda gani?
Hiyo miaka kama miaka 68.
Kwenye kipindi chote cha ndoa yako kuna misukosuko na furaha, labda unawaeleza nini sasa watu
Nawaambia kwamba waache misukosuko, wavumilie kama mimi.
katika ndoa yenu ya miaka 68 mna jumla ya watoto wangapi, wajukuu wangapi ambao mko nao, mmejaliwa kuwa nao?
52.
Unawaambia nini wasichana wa sasa ambao mara nyingi sana wanakuwa na migogoro na waume zao?
Nawaambia muwage kama sisi tumekaa vizuri, tumezaa watoto, tumezaa tundugu, tunyanya, tumezaa tunyanya mpaka tumetusindikiza kwenye ndoa, na nyinyi fanyeni hivi.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, na hivi ndivyo ilivyohitimishwa sherehe ya ndoa hii ya kipekee kufungwa kwa wazee wenye umri mkubwa jijini Mbeya. Kwa niaba ya mwenzangu Joseph Mwaisango tukikuletea taarifa hii, ni mimi Rashidi Mkwinda.